Crazy Rocket now available on PMBet.
Kaweka mamlaka ombezi au kwa lugha ile ya Kihehe huko requesting authorities, kulingana na swala. Kama ni swala liko polisi linahusiana na jinai au polisi, polisi ndio atakayeomba kipimo cha mteja wake kwa mkemia mkuu wa serikali, kisheria anakubalika. Kama ni swala liko mahakamani, mahakama itaomba kipimo kwamba na wadau hawa hawa tunaomba kipimo, hatua zingine zitafuata. Lakini kama ni swala la kijamii kama hilo la uhalali wa mtoto kwa mzazi, wametambuliwa maafisa ustawi wa jamii pamoja na wakili aliyeandikishwa, yani registered advocate, wale wataomba hicho kipimo kwa niaba ya yule mteja. Kama ni swala la hata mirathi iko huko, kama ni swala la tiba, basi daktari ndio anaruhusiwa kupima. Imewekwa hii ili kuweka huo utaratibu, kwa sababu katika uchukua vipimo hivi kuna mambo ya kisaikolojia, kuna mambo pia ya uhatarishi, ni control, yani imewekwa angalau basi hata ofisi na yenyewe kuiweka salama. Kila mtu akija, kila mtu akija itatupa shida, kwa sababu hata uchukuaji wa matokeo, yule aliyeomba ndio anayepewa matokeo. Na wakati wa kuchukua sampuli ile mamlaka ombezi, kwa mfano umekuja hiki cha uhalali tu wa mtoto, tutakuja na afisa ustawi wa jamii, atakuwepo labda ni baba na watoto, kama wanaweza kuandika, kila mmoja tutamwelekeza maelekezo yale ya awali, alafu mwisho wa siku tunasema kama unaridhia tuendelee na vipimo, saini hapa, saini hapa, saini hapa, ili baadaye asije akasema walinilazimisha ofisi ya mkemia mkuu wa serikali. Kwa hiyo huo ndio utaratibu.
Kwa maana akimaanisha majibu ya kitaalamu. La kwanza linahusiana na kasi ya upimaji. Kasi ya upimaji wa vinasaba akimaanisha idadi ya wanaopima, si ndio? Ni kweli, na hii taarifa tulitoa tarehe 15 mwezi wa 3 wakati mkemia mkuu wa serikali akiongea na waandishi wa habari kwenye ukumbi wa habari Maelezo. Tulisema kwamba idadi ya wanaopima inaongezeka kila mwaka, na kwa taarifa ile kwa mwaka jana kwa masuala ya kupima kujua uhalali wa baba, mama na mtoto, ili kujua uhalali wa mtoto kwa wazazi, waliopima walikuwa ni 524 kwa mwaka jana. Kwa hiyo idadi hii imekuwa inaongezeka, bado hatujajua ikifika Disemba mwaka huu tutakuwa tuna namba gani, lakini kwa mpaka mwaka jana waliopima walikuwa ni 524 kama ambavyo alivyosema mkemia mkuu wa serikali tarehe 15 mwezi Machi. Ongezeko hili linatokana pia na kuongezeka kwa uelewa kwa wadau mbalimbali, kwa sababu bado mamlaka inazidi kutoa elimu juu ya masuala mbalimbali ya upimaji wa vinasaba, na hata katika mkutano huu pia tumetoa elimu. Mkemia mkuu wa serikali ameeleza gharama za upimaji na utaratibu. Kwa hiyo watu wanapozidi kuelewa taratibu za upimaji, basi idadi ya wanaopima inaongezeka kama huduma zingine ambavyo zinapotolewa. Lakini eneo lingine ambalo linahusiana na usahihi wa matokeo ya uchunguzi wa vinasaba. Ameuliza kwa kifupi tu, je, usahihi ni 100%? Jibu lake ni ndio. Usahihi wa upimaji wa vinasaba, majibu yetu yana uhakika kwa 100%. Hatusemi hivi kwa kutamka, tunasema hivi kwa vigezo. Kama ambavyo ameeleza mkemia mkuu wa serikali, maabara hii ina ithibati ya ubora. Imethibitishwa na viwango vya kimataifa kwamba matokeo ya uchunguzi wa vinasaba yanayotolewa na mamlaka maabara mkemia mkuu wa serikali ni sahihi na ni sahihi wakati wote. Tukisema ina ithibati ya ubora maana yake ni nini? Labda hilo ningelifafanua hilo ningeweza kuelewa kwa nini tunasema matokeo ya uchunguzi ni sahihi. Maabara ya ithibati, maabara ya vinasaba ikiwa ina ithibati ya ubora, maana yake vimethibitishwa katika maeneo makubwa matatu. Ya kwanza kwa maana ya miundombinu ya maabara hiyo, kwa maana ya majengo na mitambo inayotumika, lakini pia wataalamu wanaofanya uchunguzi na teknolojia inayotumika imethibitishwa na taasisi za kimataifa kwamba vina uwezo wa kufanya uchunguzi lakini kutoa majibu ya uhakika. Na maabara ikipata ithibati, maana yake na wataalamu pia katika maabara hiyo nao pia wanapata ithibati, maana yake wanaitwa technical signatory. Kwa maana hiyo, mtaalamu wa Tanzania katika mamlaka maabara mkemia mkuu wa serikali anaweza kufanya kazi ndani na nje ya nchi, kwa sababu amepimwa na kupimika na kuonekana kwamba ana umahiri na ubora Wa kufanya uchunguzi na kupata matokeo sahihi. Na wataalamu wao wamekuwa wakifanya mitihani ya ubora kila mwaka, mitihani ambao wanafanya wataalamu wengine duniani, mtihani ule ule pia wanafanya Watanzania, na kwa miaka yote mitano mfululizo tumekuwa tunapata 100. Kwa hiyo taasisi za kimataifa kama SADCAS baada ya kujiridhisha kwa viwango hivyo vya ubora, basi maabara hii imepata cheti cha ubora wa ithibati, na sasa tuna maintain hiyo certificate kila mwaka, na bado maabara hii inakaguliwa kila mwaka kuthibitisha ubora ule unaendelea kuwepo au tumeshuka. Kwa hiyo nipende kuhakikishia tena kwamba matokeo ya uchunguzi wa vinasaba yanayotolewa na Mamlaka ya Maabara Mkemia Mkuu wa Serikali ni sahihi